Najaribu tu kuwaza katika dunia ya sasa ni nani atakayekuwa na moyo kama huu wa Zuchu. Just imagine, yani kwamba unajua kabisa huyu yupo kwenye mahusiano na boyfriend wangu, ama huyu mtu sasa hivi ananichiti na boyfriend wangu, ama pengine ni ex wa boyfriend wangu, lakini bado unamuweka karibu yako, bado unamuonyesha upendo, bado mnasapotiana, bado nini, au wewe unajua kabisa kwamba nilishawahi kutoka na yule, alafu unaweka urafiki na mwanamke wake wa sasa hivi. Kuna wengine wanaamini kwamba hizo ni techniques tu, kwamba hata kama ukisikia maneno maneno huko usiamini, kwa sababu unajua mbona huyu ni mtu wangu wa karibu, anawezaje kunifanyia vitu kama hivyo? Sasa ndicho ambacho kimeonekana Zuchu kukifanya na ex wa Diamond Platnumz maarufu kama Nai. Kumekuwa na story nyingi sana, hasa mwaka jana hapo Diamond Platnumz alikuwa akijiachia sana na Nai, na vijembe vilikuwa vinaruka, mara Zuchu kupitia Snapchat yake ameandika hivi, mara amefanya hiki. Watu wengi sana wakawa hawaelewi, lakini Nai baadaye akaja kusema kwamba mimi Diamond Platnumz ni kama kaka yangu, yani hatuna mahusiano yoyote yale. Amekana na kukana na kukana. Sasa watu wanajiuliza kama tu Zuchu ameshindwa kuelewana na Aaliyah ambaye tuliambiwa kwamba yupo kwenye mahusiano na nani? Na Diamond Platnumz, na hata kabla ya Zuchu yeye ndo alikuwa kwenye mahusiano na ni kama tu walishindwa tu kuelewana. Sasa inakuwaje hapa kwa Nai urafiki uwepo, licha ya kwamba hata yeye pia Aaliyah amesema kwamba Diamond Platnumz ni nani? Ni bosi wake, anamchukulia kama ni ndugu yake tu wa karibu, kwa maana kwamba ni bosi, ni kama kaka yake hivyo, hawakuwa na mahusiano. Sasa hapa Zari na Nai unafikiri ni kitu gani kinachoendelea? Ni kupitia kwenye Insta story yake Zuchu ameweza kumposti Nai, na Nai pia alionyesha sapoti kwa Zuchu, na ndio maana Zuchu ameamua kufanya hiki, kwa sababu hapo ingekuwa ni ugomvi pia. Kwamba yani mbona mimi nimefanya alafu hujaniposti, ama watu wakagundua kwamba naye amefanya kitu hiki alafu Zuchu hajafanya, wakati Zuchu amekuwa na tabia hiyo ya kuwaposti wale wote wanaofanya challenge ya wimbo wake wa Mapozi ambao umewachia siku ya Valentine, unaelewa? Kwa hiyo Nai naye amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi za Diamond Platnumz. Na juzi kati hapa niliona Diamond Platnumz amemposti Nai, nikaguna nikasema jamani, ina maana hawa watu mbona ni maex alafu wanaonekana kama kuwa karibu hivi, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hatujakaa sawa. Leo hii Diamond Platnumz, I mean Zuchu naye amemposti huyu Nai ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, licha ya kwamba hawakukaa sana muda mrefu. Unajua hapa kati Diamond Platnumz hapa kati alivyoachana na Zari, kuna wanawake wengi wengi hapa ambao walidate date nao ambao hawakuwa na maisha. Yaani unasikia tu Diamond Platnumz kwenye mahusiano na huyu, mara huyu, mara huyu. Yaani hivyo. Kwa hiyo hata mwaka hawakuishi, hata miezi 6 sijui kama walitoboa. Baadaye ndo akaingia kwenye mahusiano na Tanasha, na baadaye tukamwona yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo huyu ni ex ambaye hivyo yani tunajua kabisa na watoto walikuwa wanafahamu, na watoto wanafahamu kwamba ni ex. Sasa leo hii ameimba wimbo wa Zuchu, alafu Nai akaposti kupitia kwenye page yake ya Instagram, akamtagi pale Zuchu, akaandika official Zuchu. Zuchu akashindwa kulivumilia hili kwamba licha ya tofauti zetu pengine, ama licha ya kwamba ushawahi kuwa na kwenye mahusiano na boyfriend wangu, licha ya kwamba kuna maneno mengine yanayoendelea kwamba huenda bado ukawa kwenye mahusiano naye, lakini mimi kwa kuwa umesupport kazi yangu basi acha niendelee kufanya hiki. Ni wachache sana ambao wanafanya mambo kama haya. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu pia kufanya hiki kitu kimeibua maswali pia, ama kimeibua gumzo kusema Zuchu ya kweli haya kweli kabisa au kuna namna. Zuchu amechukua hiyo video ambayo naye aliposti kwenye page yake akaiweka na yeye kwenye Insta story yake kuonyesha ku appreciate ama kupenda kile ambacho amekifanya ex wa boyfriend wake, yani ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Nai. Na Nai mara nyingi sana huwa anaonyesha support na inaelekea ni mtu ambaye anapenda, yani anapenda sana mziki ama kazi za WCB kwa ujumla. Kwa hili jambo pia limeibua MAZITO. Nataka uniambie kwa upande wako, je, unaweza? Kwa sababu watu wengi sana wanaikaga uadui. Yaani hata kama sasa hivi mimi siko pamoja na mtu wako, ila niliwahi kuwa naye na kila mmoja amemove on kwa namna yake, lakini bado yule msichana akijua tu kwamba wewe umeshawahi kudate na mpenzi wangu, basi anaanza kukuchukia automatically. Yaani kuna namna tu anaanza kukuchukia, anaanza kukuona jionaje na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa Zuchu imeonekana kuwa ni tofauti. Watu wengine wameanza kusema basi Zuchu anza kuwa sawa na Aaliyah, kwa sababu Aaliyah alikuwa anasema kwamba yeye hana utofauti kabisa na wewe. Ehe, alafu isitoshe wewe ndo umekuwa na mahusiano na Diamond Na Aliyah ndo alianza. Kwa hiyo moja kwa moja pengine wewe ndo umejitoa kwenye maisha ya Aliyah, ama tuseme tu Aliyah ndo kajitoa kwako mara baada ya kuona hivyo umemzunguka. Basi kama umeweza kufanya hivi kwa Nai, basi fanya pia kwa Aliyah. Kwa nini mnachukiana na Aliyah alafu huku Nai unakuwa na unaweka yani unaweka uhusiano wake karibu na yeye, yani mnakuwa marafiki hivyo ama kupostiana postiana hivyo? Je, kwa mfano Aliyah akasupport ngoma yoyote ya Diamond Platnumz sasa hivi alafu Diamond akaposti, au akasupport ngoma yoyote yako wewe Zuchu alafu hivyo, yani unafikiri watu wataelewaje? Kwa mfano wewe ukaposti ama uache kuposti alafu Nai ndo huyo amemposti, unafikiri watu wataelewaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wamekiongea kwenye mitandao baada ya hiki chote kutokea. Mimi sijajua kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili, lakini mara nyingi sana katika dunia ambayo tunaishi hiki kitu hakipo. Sasa hivi Zuchu ametulia zake na Diamond Platnumz licha ya matukio mengi ambayo yanapigwa. Na hapa nimetoka kusogezea story kuambia kwamba Diamond Platnumz ameshare post akiwa na nani? Akiwa na Zari ambaye pia ni ex wake. Kwa hiyo ni kama Zuchu tu tayari ameshajizoelea, yani ameshazoea tu haya maisha kwamba Diamond hata kama akiwa ametoka kule bado tu tasikia tu namna kwamba mawasiliano pengine hayatokata, au hata kama akikata ule ukaribu, yani kumchukia mtu permanently ni kitu ambacho hakiwezi. Kwa hiyo inabidi nivumilie tu, hata niwapende hawa maex wake, kwa sababu hata kama nikiwachukia nakutana nao huko. Kuna kipindi Diamond Platnumz alikutana na Hamisa na tukaona namna ilivyo. Lakini Diamond kuna kipindi alikuwa anamsupport hadi Hamisa. Kuna kipindi alisuti akasema kwamba nimeshonewa na Hamisa Mobetto, watu wakafurahia namna ambavyo anampa support. Sasa kwa Zari anafanya mangapi licha ya kwamba amezaa na Zari Diamond Platnumz. Okay, kwa huyu naye kuna kipindi pia kuna kama hizo video ambazo zinaonekana hapo tayari walishaweka ile namna fulani mpaka watu wakajiuliza huyu naye mbona anajiachia hivi kwa Diamond? Diamond mbona haonyeshi ile some respect kwa Zuchu kwa kucheza hivi na huyu msichana ama na kwa kucheza na Nai hata kama ni ex yake kufanya hivyo wakati Diamond yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, yani yuko kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa ni vitu ambavyo viliongeleka vya namna hiyo. Kwa ni kama Zuchu tayari ameshamtengenezea tabia ya kuzoea. Yaani kumzoea tu Diamond Platnumz, nifanyeje sasa? As long as ananiamini mimi, ananipenda mimi kwa sasa na ndo kaniweka ndani, basi ngoja nitulie kwa namna hiyo. Kwa sababu hata watu mkianza kumshauri shauri Diamond anakwambia ni Zuchu tu, yani ndo anayemuelewa na ndo maana yuko ndani. Sasa utamwambiaje Zuchu? Kwa Zuchu anaamini kwamba hata kama mengine huko yanaendelea nje, kikubwa mimi ndo niko ndani, nipo kwenye himaya kwa sasa. Nyie wengine mtajua. Sijajua Zuchu anajiamini nini jamani. Japo kuna wengine wanasema kwamba yeye mganga wa Zuchu jamani, kwa kweli ajengewe sanamu. Mganga wa Zuchu, Zuchu usimwache mganga wako, kwa sababu ni vitu ambavyo hata wewe pia ukipewa Diamond Platnumz huyo hapo, pengine unaweza ukawa naye tu kwa sababu ya pesa, lakini hayo maumivu yake pengine unaweza hata ukakimbia. Yes, unaweza ukakimbia, lakini hata wewe pia unaweza ukasema ngoja niwe na mahusiano mengine kwa sababu I don't trust him. Ila Zuchu watu ametulia kwa sababu anaelewa kwamba anapendwa na Diamond Platnumz. Haya mambo mengine ni tabia tu za wanaume ambazo haziepukiki, na kutokana na ustaa wake pia kuna baadhi ya vitu hauwezi ukavizuia kutokea. Achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea.